Alhamisi wiki iliyopita, afisa wa IEBC Daniel Mbolu Musyoka alidaiwa kutoweka kwa njia tatanishi kutoka kituo cha kujumuisha kura cha Aviation eneo bunge la Embakasi East. Siasa za kunyosheana vidole vikionekana wazi baina ya mbunge wa Embakasi East Babu Owino na mpinzani wake Francis Mureithi. Mureithi aidha alidai kuwa kifo chake Daniel Mbolu kilisababishwa na siasa, akiongezea kuwa Babu Owino ndiye anayemshuku kama mshukiwa mkuu.
At one point, the deputy RO noticed the presence of intruders and tried to eject them from the tallying center. However, Babu Owino stopped the RO. Babu Owino had entered the tallying center accompanied by a battalion of unknown suspicious individuals. Once inside, Babu Owino went ahead to pressure the RO, the late Mr. Musyoka, to doctor the result, a demand Mr. Musyoka rejected. In a grave fear for his well-being, Mr. Musyoka never left the tallying center during the electoral process. He even slept there because of hooligans who followed him at every turn. Babu Owino and his team camped at the tallying center in two cars. Babu Owino official car, which was full of gun and machete, and a small car, Fielder, which was also full gun. The Fielder car is the one that was monitoring Mr. Musyoka movements.
Kwa upande wake, mbunge wa Embakasi East Babu Owino amepinga vikali madai hayo, huku akisema kuwa ni jambo la kusikitisha kwani Mureithi ndiye ambaye anafaa kuwa mshukiwa mkuu. Aidha, Babu Owino aliwataka maafisa wa idara ya DCI kuingilia kati na kumchunguza Mureithi kwa kile anachokijua kuhusiana na kifo chake Musyoka.
I don't know why my opponent could decide this morning that I'm the one who killed the returning officer for Embakasi East constituency. And I would like to invite the DCI into this matter. The first suspect who should be investigated, who has information, because he's alleged that I'm the one who killed the returning officer, he should be summoned to write a statement and be used as a witness to state clearly how the returning officer was killed by me. Number two, the returning officer disappeared on the 11th, which was a Thursday, at 9 a.m. as per the reports which were given by the police.
Mureithi pia alionekana kuwalaumu maafisa wa polisi kutoka kituo cha Embakasi East, akitaja kuwa Daniel Musyoka alistahili kuwa na walinzi wa kumchunga hadi pale uchaguzi utakapokamilika.
Ile kitu nasisitiza hapa sana, mimi nalaumu OCPD na OCS wa Embakasi kwa sababu hawa wako na responsibility ya kuchunga Musyoka. Ilikuwa wakati mgumu sana, siku tatu wangemwasainia hata polisi wawili, which si ati kumwasainia, ni haki yake kukuwa na hiyo police officers. Hakuwa nao, na nimewambia mtoke hapa mwende muulize nani alikuwa na guard Mr. Musyoka, hawana majibu.
Haya yakijiri, familia ya Musyoka bado inasubiri polisi kuharakisha uchunguzi ili kutathmini kile kilichojiri. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.